Ni wewe unajua shida zako, lakini unataka kuweka mambo yako wazi kwa yule akujui. Siuache kama ni mtumishi, Roho wa Mungu ajitambulishe kwako.
Amen. Amen.
Mfalme mwingine akaja, yule hakujua historia ya Yusufu. Amen.
Amen.
Katika Israeli.
Amen.
Pia mahali ulipo kuna wageni wamekuja na hawajui historia kwenu, nyamaza.
Amen.
Tuambie mwenzako nyamaza, kwa sababu uliowaona marafiki ndio maadui. Mfalme mwingine akaingia katika Israeli mwenye hakufahamu historia ya Yusufu. Yusufu, wewe unaokataliwa, Yusufu wa leo, kaa ukijua ya kwamba hata watakapokusanyika wa area yenu, wewe utaishi kama mgeni kwa hiyo area.
Jina la Yesu. Amen.
Ukatae ukubali, ukatae ukubali, aliye na mafuta atakikani hata na ndugu zake. Aliye na mafuta hata sista zake zinamuita mchawi.
Amen.
Aliye na anointed hata kwa ofisi wewe ni mchawi.
Oh yes. Ndio.
Mfalme mwingine hakujua habari za Yusufu. Jiulize kama ufalme uliyekuwa Misri au kujua habari za Yusufu, na wewe ni nani? Sisi tumezaliwa Misri na ndipo tulianza kuongezeka. Wamisri wakaanza vita na Israeli. Si ati wewe unapigwa vita kwa kitu kingine. Kuna kitu kilitazamwa kwa roho ya ushetani na kikaanza vita.
Amen.
Aile yei mundu kitawamana no ya mung'ang'a umoko. Hizi vita si bure. Kuna kitu Mungu alipanda ndani yako. Hata kakuwa ni haka katoto, ukiona kakikimbizwa, jua ukweli yako katoto, kuna nyota ya huyo mtoto ya kusaidia familia, na itakikani kuonekana ikiendelea kumea katika area yenu. Lakini nyinyi mnaomba Mungu bariki, Mungu wasamee, hawajui watendalo wapi. Geuza maombi leo,
Amen.
geuzeni maombi leo. Mchawi na mwenye wivu anafanyanga wivu akijua.